Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana Juma Lokole ameweza kufanya interview, na katika ile interview Juma Lokole amezungumza by the way vitu vingi sana. Interview yote nilipata bahati ya kuisikiliza kwa makini kabisa na nikasikia kila ambacho Juma Lokole kaweza kukiongea. Juma Lokole kwanza aliweza kuweka mambo sawa kuwa Zuchu kikweli ni mtu ambaye anadate na Diamond Platnumz sasa hivi, ni kweli kabisa, hiyo haina upinzani. Lakini pia akasema kuwa Zuchu pamoja na Aaliyah hawana bifu kwa sababu ya Diamond Platnumz, lakini Zuchu pamoja na Aaliyah wana bifu lao kama wanawake. Anasema kwamba siku zote wanawake kupendana inakuwaga ni kazi sana, lakini hawana bifu kwa sababu ya Diamond Platnumz, wana bifu tu kama wanawake. Lakini pia akaweza kusema ni kweli Aaliyah alikuwa na date na Diamond Platnumz. Kwa hiyo maana yake hayo ni mambo ambayo Juma Lokole aliweza kuyaweka sawa. Sasa akaweza kuulizwa kuhusiana na Kajala Masanja kuwa Juma Lokole ni mara yako ya mwisho kuwasiliana na Kajala Masanja ni lini? Juma Lokole aliruka akasema hamfahamu Kajala Masanja, hamfahamu kabisa, wala hajawahi kumsikia, hilo jina ni geni. Juma Lokole akasema hebu labda unioneshe picha nitamjua. Watu akasema he, Juma Lokole humjui Kajala Masanja mpaka unaomba picha eti ndo umjue? Akaoneshwa picha akasema huyu mbona ni mchezaji sijui wa Kudos, sijui ni mchezaji sijui wa nini. Anasema kuwa mbona simfahamu, mbona simfahamu huyu, mbona ni mcheza muziki sijui wa kundi gani gani. Watu akasema he, Juma Lokole umfahamu? Akasema hiyo picha mimi ndo mara yangu ya kwanza kumuona huyo mwanamke, simjui kabisa. Akasema Paula unamjua? Wakamuuliza Paula unamjua? Akasema ndio namjua Paula. Mamake Paula unamjua? Hapana, mamake simjui. Mamake simjui, mimi nafahamiana na kijana mwenzangu, siwezi kufahamiana na watu wazima, nifahamiane na watu wazima naenda kutafuta uchawi. Watu wakasema he, Juma Lokole ni wewe? Juma Lokole anasema hivi, tumsikilize hapa.
Juma, mara mwisho mwasiliana na Kajala ilikuwa ni lini?
Who is Kajala? Ndo nani?
Mamake na PAULA, mpenzi wa Harmonize.
Sifahamu, sorry.
Kajala Masanja
Ndo nani? Anajihusisha na nini?
ni meneja wa Harmonize, wife wa Harmonize.
Sijui.
Hauna mawasiliano naye kabisa?
Yaani ndo first time na kusikia hilo jina, ndio maana nakuuliza ni nani anajihusisha na kitu gani?
Mamake na PAULA, wangu oneshe picha yake bana, mamake
Labda hebu nionyeshe picha naweza nikamfahamu.
kabisa.
Yeah.
Kajala jamani, Juma PAULA naye mtoto wetu,
PAULA namfahamu.
PAULA kwa mama yake.
Ama sasa mimi jamani, mimi nafahamiana na vijana wenzangu, watu wazima mimi nifahamiana nao kazi gani tunaenda kutafuta uchawi? Aka. Simfahamu. Mimi mwanae namfahamu kwa sababu mshikaji wangu. Mama mtu simjui. Sasa mama mtu napiga na story gani mtu mzima kanizidi meno ya mbele yote yameng'oka.
Baada ya kusema hivyo, komenti za waja ni nyingi, kwa sababu kwamba mimi nachompendea Juma Lokole sio mnafiki, akimkataa kwamba ukimkataa na yeye anakukataa kama mbwai we mbwai tu. Mimi nampenda sana. Anasema mtu yeye hakupendi, wewe unampenda vya nini? Yakaja akasema kwamba amejuaje kama meno yote ameng'oka kama hamjui? Yakaja akasema Juma kwa kujizima data, kwa sababu kwamba Juma Lokole ni mshamba sana. Yaani jamani, kwa kushindwa huyu jamani wa kushindwa kumjua Kajala Masanja jamani, kama sio ulimbukeni hiki ni nini sasa? Kwa sababu kwamba huyo ni muongo, pengine yeye ndo Kajala, yeye na Kajala Masanja ni mabest, anamsitiri. Hivi wewe kweli mapaparazi kama hawa hujui kuwa aga wanastiliana? Kwa sababu kwamba ila bongo bwana, ukiwa serious kutoboa utachelewa sana ise. Kwa sababu kwamba anasema kwamba haya jamani, wale tunaopenda kutafuta uchawi naomba tutafutane tafadhali. Kwa sababu kwamba du, wacha nchi iendelee kuitwa maskini. Maana majinga amejaa. Eti majinga yanazidi kuongezeka kila siku.
Mwingine akaja akasema Juma Lokole, ipo siku utakuja kujikana mpaka we mwenyewe kusema yeye ni masharafu. Sasa kwamba huyu ndo Juma Lokole sasa ninayemfahamu sasa, mbea wa maarifa. Sasa kwamba Juma Lokole anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema kwamba Juma Lokole hana tofauti na Mwijaku, mnafiki mbinguni watafika wamechoka. Kwa sababu kwamba du jamaa anajizima data. Kwa sababu kwamba huyu mbuzi kweli yani tena ni mnafiki mkubwa. Kwa sababu kwamba ndo shida ya kuzoeana na Aya bwana, huyu mwingine akaja akasema kwamba apunguze makasiriko. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ukisikia Mungu sio Athumani basi Athumani mwenyewe ndo huyu sasa Juma Lokole. Kasa kwamba haka kajamaa wanaka Huyu mwingine akaja akasema kwamba kaka mkavu huyo, eti ndo first time nasikia hilo jina. Ila Juma Lokole amepinda hizo. Mwingine akaja akasema kwamba nafahamiana na vijana wenzangu watu wakubwa wa kazi gani, kwani tunaenda kutafuta uchawi? Akaja pia akasema kuwa anasemaje, ila Juma Lokole hapana, leo ndo nimejua Juma Lokole limebeba sifa gani. Kwa sababu kwamba hilo ujumbe ni mpuzi kweli yani. Kwa sababu kwamba du da leo hii mwanamke hamjui mwanamke mwenzie. Akaja akasema kwamba dishi limeshacheza hapo. Sasa kwamba du anasema da, ila Juma Lokole unajiamini sana yani. Wewe ni mkavu kweli wewe kaka, nimecheka sana. Juma Lokole anasema eti labda unionyeshe picha labda nitamjua. Juma Lokole akaonyesha picha akasema mimi simjui huyu, huyu ni mchezaji sijui wa kundi gani. Bwana, weka comment yako hapo chini zote pita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.